Allah ni Mungu wa kweli. Mimi sikatai Allah ni Mungu, ninakubali, lakini si wa kweli. Sasa ili akuwe wa kweli, naomba andiko, Allah ni Mungu wa kweli. Dakika zimebaki, utaniongezea baadaye.
Haya.
Ieleweke sawa sawa. Kwanza swali langu halikujibiwa, hilo limeeleweka na mwalimu we. Alafu jamani, pale mezani mbona distraction nyingi? Qur'ani ambayo Allah anasema mimi Allah ni Mungu wa kweli. Jamani, mmesikia swali nilivyoliweka? Mimi aya hiyo sina. Na mimi sasa tulieni hivyo hivyo. Pigeni makofi vizuri sana. Na mimi sasa nageuza kule kule. Moto ni ule unageuka tu, na yeye akija hapa atoe andiko ndani ya Biblia yake. Yehova anasema mimi Yehova ni Mungu wa kweli. Hivyo tu tumeelewana vizuri eh? Maana yeye Ndacha anataka kuleta utaratibu wake mpya kwenye mambo ya Mungu. Mwenyezi Mungu ana utaratibu wa uzungumzaji wake. Usimpangie wewe Mungu aseme unavyotaka wewe. Kama wewe unalazimisha mimi nitoe andiko kwamba kwenye Qur'ani mahali Allah anasema eti mimi Allah ni Mungu wa kweli, basi na mimi nasema hivi, mimi hilo sina, kwa sababu Allah kwenye Qur'ani hajasema kwa staili kama hiyo. Na mimi nataka yeye akija hapa atoe yeye kwenye Biblia ya kwake mahali Yehova anasema mimi Yehova ni Mungu wa kweli. Tit for tat is fair game. Mimi kwenye Qur'ani yangu Allah utaratibu wake kasema hivi. Allah katumia Qur'ani 20:14. Huu utaratibu wake Allah alivyosema. Na hivi ndio Qur'ani inavyokuwa. Kwa hiyo wewe utakulazimisha mimi nijibu unavyotaka wewe, yani Qur'ani mpya iandikwe jioni ya leo. Hiyo haitowezekana na siwezi kulazimisha kitu ambacho Allah hajasema. Allah kasema hivi Qur'ani 20:14. Vipi huko nje tena?
Kwa yakini,
Sikiliza Qur'ani utaratibu wa Allah anasema hivi. Soma andiko.
kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Ehe. Hii ni Qur'ani. Allah anasema kwa yakini, yani yakini maana yake kwa hakika. Kwa hakika mimi ni Mwenyezi Mungu. Una utaratibu wake uongeaji wake. Kwenye Kiarabu anasema innani ana Allah, hakika mimi ni Allah. Hii ndio Qur'ani. Sasa huu utaratibu wako kuleta wewe kwa mimi nikupe andiko kwamba Allah anasema mimi Allah ni Mungu wa kweli. Mimi hiyo sina. Nishajibu swali. Nataka sana wewe uhakikishie Wakristo wenzio wapi na Biblia ya kwako uje ututhibitishie mahali Yehova anasema mimi Yehova ni Mungu wa kweli. Naisubiri na mimi hiyo. Dakika zangu 5 katika kujibu swali lile. Jambo lingine la pili kwamba katika hoja iliyosimama hapo mezani ni kwamba Allah ni Mungu, sio Mungu wa kweli. Hoja ni kwamba Allah ni Mungu wa kweli kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, na nikathibitisha kwenye uumbaji wake. Qur'ani 11:7.
11:7 kitabu cha Qur'ani, naye Qur'ani 11 nayo inasema hivi, 11:7 inasema,
7 Qur'ani inasemaje? 7. Ndio. Unapoteza muda msomaji wangu tena, na wewe ni fasta na kutegemeaga.
na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
Ehe. Safi. Asante. Qur'ani Allah anasema yeye ndiye aliumba mbingu kwa siku 6. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya ni ya kweli au uongo? Qur'ani sura ya 17 aya yake ya 81. 81 Qur'ani
17:81 kitabu cha Qur'ani inasema, nasema ukweli umefika
inasemaje? Ehe. Ehe. Ukweli ndio huu, Qur'ani nasema umefika na uongo umetoweka.
na uongo umetoweka.
Ukweli Qur'ani ishatangaza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala viumbe vyake kaumba. Wa kwanza kaumba kwa udongo, wa pili akaumba kutokana na tone la manii, na akasema manii anayageuza baada ya muda fulani yanakuwa pande la damu, baada ya kuwa pande la damu sasa anageuza tena inakuwa pande la nyama, baada ya pande la nyama anageuza tena anavalisha mifupa. Nikasema huu ndio utaratibu wa Allah wa uumbaji. Ili Allah siwe Mungu, Mungu wenu nyie kaumba binadamu katika mfumo gani? Hiyo kakosa na hajathibitisha. Lingine la pili nikasema kwa mujibu wa Qur'ani Allah akathibitisha ya kwamba yeye Allah alivyoumba mbingu na dunia akaweka kuna mwaka, na mwaka hesabu ya miezi yake ni 12. Nikataka nithibitishiwe mimi ili Allah siwe Mungu, Mungu wenu ni Biblia kaumba huu Yesu ndio kaumba mbingu na nchi, mtuambie haya mwaka una miezi mingapi kwa mujibu wa Mungu wenu Biblia, ili Allah asiwe Mungu. Hii hoja zimesimama wazi. Hoja yako nimejibu. Aya ambayo unaitaka wewe jinsi ulivyoifiksiwa ikae Hivyo kwenye Qur'ani hakuna. Na kama wewe unataka mimi nijibu hivyo unavyotaka wewe, nimejibu wazi, nimesema hakuna hiyo aya. Kwa sababu huo sio mpangilio wa Qur'ani. Huo ni mpangilio wako wewe ndacha. Lakini wa Allah nimejibu. Sasa mimi nataka na wewe ukija hapa wapatie faida wa Kristo.
Haya,
Wapi Yehova anasema mimi Yehova ni Mungu wa kweli. Mimi
Wanyonyi. Hata yeye anasema mimi ni Jehova, lakini si wa kweli.
Jehova si wa kweli,
Sasa sisi hatukatai. Mungu wenu anasema yeye ni Mungu, lakini si wa kweli.
si wa kweli,
Tukaomba andiko lipatikane, Allah ni Mungu wa kweli.
wa kweli
Akatamka kwa mdomo yake hiyo akasema mimi nitoe wapi?
hakuna
Jehova ni Mungu wa kweli.
wa kweli.
10:10 Yeremia. Hiyo ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Soma hiyo, wacha kupiga kelele hapo.
Inasema 10:10 Yeremia, nayo pumzi ya Mungu inasema Yeremia 10 inasema bali Bwana, bali Bwana, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu wa kweli,
10:10 Yeremia, soma. Hey! Inasemaje? 10:10. Hey! Bali Bwana maliza. Hey! Ati hey! Kumbe Mungu wa Biblia ndiye wa nini?
wa kweli.
5:20 waraka wa kwanza wa Yohana, tena kuongezea ingine.
5:20 waraka wa kwanza wa Yohana inasema nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili, ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Hey! Soma hiyo. Inasemaje? Nasi hey! Aha. Maliza. Hey! Hey! Aliye yani hey! Hey! Tupe habari. Hey! Maliza.
Huyu
Rudia tena.
ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Hey! Hey! Kimo cha mende, kaburi ya sahau. Kwa nini sasa Allah si Mungu wa kweli? Nichukulie Qurani ambayo iko pande ile ukurasa wa 202, kwa sababu Allah ni kafiri na kusomea ndani ya Qurani. Allah ni kafiri. Piga mchuzi wake chini.
Inasema
Hey!
kutoka kwa Anas amesema nabii hakutumwa nabii yoyote ila alitahadharisha umma wake na mwenye chongo mwongo Dajjal.
Hey! Hey! Ehe. Hey! Hey! Maliza.
Fahamu kuwa yeye Dajjal ni mwenye chongo, na hakika Mola wenu ana chongo, na kati ya macho yake
Fahamu ni ya kuwa yeye Dajjali ni mwenye chongo, na hakika Allah hana chongo, na kati ya macho ya Allah nini?
kumeandikwa, kumeandikwa, kumeandikwa mwalimu kafiri, kafiri, kafiri.
Nini? Hey! Ati kafiri. Walawi 17:7, soma hiyo.
Warumi,
Walawi 17:7 alisema hivi, ati Wakristo wanafanya usherati na majini. Soma andiko hiyo, alisema hivyo.
Walawi 17 17:7, nayo pumzi ya Mungu inasema Walawi 17:7, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
17:7. Maliza. Hey! Hey! Wala kwa kumbe wamekatazwa, hawatatoa sadaka. Kwa nini?
kwa majini,
Kwa hivyo Wakristo wamekatazwa kutoa sadaka kwa yeye.
kwa majini,
Anasema tumekubaliwa. Unasoma Biblia kinini wewe? Mwalimu wangu, wamekatazwa kufanya nini?
kutoa sadaka kwa wale majini ambao huwafuata ili
Kwa wale nani? Maliza chini. Hey! Huwafuata ama nyinyi hufuata?
huwafuata huwafuata ili wafanye uasherati nao, wafanye, wafanye.
Atafanya nini? Hey! Hey! Wafanye ama mfanye? Mfanye ama wafanye? Wale ambao wanafanya uasherati na majini ni akina nani? Chukua asili ya majini. Asili ya majini ukurasa wa 20. Ni nani ambaye wanafanya uasherati na mashetani? Ukurasa wa 20 soma.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Hey! Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hey! Aha. Maliza. Hey!
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ati nani? Hey! Akawa Wakristo kuja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena, Ni nani?
Ni Yehova
Ala tumejua naenda wapi?
motoni,
Jina lake limeandikwaje?
kafiri.
Tosha. Dakika zako.
Tena unalalamika bwana, ana dakika ingine moja.
Hiyo inaitwa fainali. Fainali inaenda hivyo. Sasa kwa sababu Allah mwenyewe tulione ya kwamba anatoa malaika wanateremsha uchawi. Hivi Qurani, msipige kelele hapo nyuma. Hivi Qurani yenyewe Allah alitoa wapi? 74:22 Qurani.
74
24 72 74 24 Qurani.
74:24.
Qurani soma.
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi ni nani?
ila ni uchawi, ni uchawi, ni uchawi
Ati kumbe hiyo Qurani ni nini? Na Muhammad alitoa kwa nani?
kwa Allah.
Waislamu hamuna Mungu, kubalini Yesu mupate uzima wa milele. Mutapotea jameni, mutachomwa. Tumewahubiria mchana wazi. Nafikiria imetosheka hivyo. Nafikiri mada imekwisha hivyo.
Haya
Sasa ukiona mtu amekuja kurudia mada hapa, ujue akava kifo cha mende.
kabisa.
Sasa mada imekwisha na kile ambaye kinahitajika. Kabla ni mic nakupa, usiwe na haraka. Najua sasa hivi unasikia kulipuka. Sasa niko na DVD za mijadala yenye nimefanya na Waislamu wakubwa wakubwa, wachana na huyu wakubwa, ni shilingi 100. Utapata inasunguka hivyo shilingi 100. Kuna mafundisho mengine ambayo nafundisha Ufunuo na Danieli. Ninauza DVD moja 150, na unaponunua DVD hii bado unakuwa umechangia mkutano. Unaona eh? Kwa hiyo njia ya kununua hiyo DVD. Hiyo DVD iko na mafundisho 7 ndani yake. Masaa mawili unakaa unasikiliza, unasikia maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana na msi